Profesa, mimi nakupongeza sana, hongereni sana MOI. Kazi ambayo MOI wanaifanya na taasisi nyingine hizo mbili zilizopo pale Muhimbili, lakini na hospitali zetu zingine Benjamin Mkapa, Bugando, KCMC, Mloganzila, kwa kweli ni kazi kubwa, na sisi ambao tumewahi kupata gharama za kupeleka wagonjwa kutibiwa nje tunajua maumivu yake. Maana hapa profesa amezungumza kwamba unatumia milioni 1 badala ya milioni 8 lakini wao wa milioni 8 wanaweza kuwa wawili katika 100. Ukienda nje ya nchi utatumia pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo Watanzania, serikali yenu imefanya kazi kubwa kuimarisha matibabu ya kibingwa na kibobezi kwenye hospitali zetu, tuyatumie. Tufuate utaratibu, tuende pale tukapate matibabu. Swali la kwamba kuna tiba mbadala za waganga wa asili, utaratibu upo kama alivyosema profesa, na sheria zifuatwe. Lakini serikali inatambua wako baadhi ya watu wamejipa kazi ya uganga wakati hawajafuata taratibu. Anakaa na wagonjwa ambao wanatakiwa wapeleke hospitali wakatibiwe wapone, wanakaa nao watu wanapoteza maisha ama wanapelekwa hospitali wakiwa katika hali mbaya. Ni makosa kisheria kutoa huduma za tiba bila kuwa na vibali na bila kufuata taratibu za kisheria. Na niombe Watanzania tujenge utamaduni wa kwenda kutibiwa hospitali. Serikali inajenga hospitali, kila wilaya inajengewa hospitali, tunajenga vituo vya afya, karibu tunakwenda sasa tunajenga kwenye kata, japo hatukuzimaliza zote, lakini maeneo mengi tumejenga vituo vya afya, tunapeleka huduma za matibabu mpaka upasuaji kwenye vituo vya afya. Bahati nzuri hii kazi profesa ameifanya sana akiwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo Watanzania hatuna sababu ya kuogopa kwenda hospitali, na serikali kama mnavyosikia inatoa ruzuku, inatoa fedha kwa ajili ya dawa, kwa ajili ya vifaa tiba, tunasomesha madaktari, wauguzi na kuimarisha vitu mbalimbali. Watanzania tutumie huduma zinazopatikana kwenye hospitali. Hukatazi kwenda kwenye tiba mbadala, lakini nenda kwanza hospitali. Mimi ni kati ya watu ambao tumepoteza ndugu zetu kwa sababu ya kwenda kwa waganga wa kienyeji wakati anaugua ugonjwa ambao ungetibiwa hospitali pengine kwa dawa ya siku mbili tatu tu. Mimi nataka niwaambie, mimi nimepoteza shangazi. Alikuwa na malaria, badala ya kwenda hospitali kafunga safari na kwenda Makete kutibiwa. Akafariki njiani. Homa kali akafariki njiani. Kwa hivyo Watanzania nawaomba sana. Serikali inapowekeza fedha nyingi namna hii, tunasikia hapa MOI peke yake, MOI peke yake bilioni 55 na kitu. Tumeweka hizo fedha kwa ajili ya Watanzania. Nina rafiki yangu mmoja mimi alivunjika mguu. Kaenda kwa mganga wa kienyeji huko pembeni, kafungwa mamiti, mguu kaoza. Ukakatwa. Mganga tukamwambia mimi nakuwekea dawa, kafunga funga miti pale, dawa zenyewe za usiku. Sitaki kuwasahihisha tiba mbadala, lakini rafiki yangu amekatwa mguu kwa sababu tatizo lilipozidi, alipotaka kwenda hospitali wakafika wakakuta mguu umeoza. Kwa hivyo naomba sana ndugu zangu wa Tanzania, tiba mbadala zitumike kwa zile ambazo zimeidhinishwa na taratibu zinafuatwa, lakini tusiache kwenda kwenye vituo vya tiba ambako tutapata huduma kama ambavyo serikali inawekeza. Profesa, mimi nakushukuru sana na kupongeza sana wewe na madaktari wenzako. Profesa Abel Makubi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Na tuna madaktari bingwa wengi Tanzania. Vijana wetu wanasoma udaktari. Mimi mwenyewe mwanangu anasomea udaktari. Tunazalisha madaktari wengi wa kutosha. Sasa Watanzania msituangushe. Tunazalisha madaktari alafu nyinyi mnakwenda kwa matapeli pembeni. Hapana. Nendeni kwenye sehemu za tiba zenyewe ambako serikali imeweka pesa, imeweka wataalamu, mwende mkatibiwe kitaalamu. Asante sana Profesa, niliona nikandamize hilo. Nimekimbia hadi kikao kabisa kwa sababu nilitaka nije niliseme hili. Mimi ndugu zangu wengi wanapata hizi changamoto, wanaacha kwenda hospitali, wanakwenda sehemu zingine wanapata shida. Au tunakwenda kupata gharama kubwa sana kuwahudumia kwa sababu amechelewa kwenda kwenye tiba. Na Watanzania twendeni, ukiumwa nenda hospitali. Sasa hizo hospitali tumezijenga kwa ajili ya nini? Kama wewe unaumwa unajifungia ndani tu, unaanza kuuliza ninywe nini hapa, ninywe nini? Hakuna cha ninywe nini. Tumepeleka vituo vya afya, zahanati, hospitali, nendeni mkazitumie. Mnaacha mpaka madaktari wanakaa kule, wauguzi wanakaa kule kwenye vituo vya afya mpaka wanakuwa wakulima wa maharage. Kwa sababu nyinyi hamwendi kutibiwa, unaumwa umekaa nyumbani. Ujumbe umefika, sio? Haya, basi nashukuru. Nakushukuru sana Profesa. Asante sana.